Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Ali, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nimeona taarifa kuhusiana na Bernard Morrison kwamba amesimamishwa Simba kwa muda usiojulikana. Kwanza thibitisha taarifa hizi ni za ukweli.
Naam, taarifa ni za ukweli na zinapatikana kwenye mitandao yote ya klabu ya Simba kwa maana ya Simba app pamoja na Instagram na Twitter ya klabu ya Simba, ikithibitisha uhalali wa taarifa hiyo na uhalali wa vitu ambacho umekiuliza.
Haya, tueleze sasa hapa sisi, maana tupo ndani ya U Live. Instagram tunawaachia vijana wengine, sisi tunataka sauti yako. Kwa nini mmemsimamisha Bernard Morrison? Ni kwa makosa gani haswa?
Ni makosa ama tuhuma, bado ni tuhuma za utovu wa nidhamu ambazo zimekuwa zikijirudia mara kwa mara, ikiwemo kutoroka ama kuondoka kambini bila ruhusa. Kwa hiyo mara mwisho alifanya hivyo, aliondoka kambini bila ruhusa na baadaye aliporejea kambini benchi la ufundi likamweleza kwamba haupaswi kurejea kambini mpaka utakapozungumza na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba. Kwa hiyo nenda kazungumza naye, alafu sisi tutasikia kutoka kwake. Lakini Morrison hakusikia agizo hilo la kwenda kuonana na mtendaji mkuu, hivyo akaendelea kukaa nje ya kambi, na uongozi wa benchi la ufundi ulimweleza wazi kwamba usirejee hapa mpaka utakapokuwa na maelekezo kutoka kwenye uongozi wa klabu ya Simba. Kwa hiyo kwa muda wote huo Morrison amekuwa yuko nje mpaka hii leo ambapo tumempa rasmi sasa barua kwamba anapaswa kujieleza ndani ya siku 7, kueleza kwa nini asichukuliwe sababu kulingana na makosa yake hayo ambayo tunamtuhumu, na kama atashindwa kutoa maelezo ama maelekezo ya kimaandishi ndani ya siku 7, basi tutachukua hatua nyingine za kinidhamu.
Huu ni mwezi wa pili na bila shaka mkataba Bernard Morrison unaelekea ukingoni. Zipo tetesi kwamba mchezaji huyu ameanza kutakiwa na klabu moja kubwa hapa nchini Tanzania, au ndo mpango wa kumwacha moja kwa moja mpaka mwishoni mwa msimu?
Hapana, bado tunamhitaji na ukizingatia ligi imezidi kwa ngumu, unahitaji kuwa na silaha zako zote. Bernard Morrison hakuna asiyefahamu kiwango chake, lakini muhimu ni nidhamu ama kanuni za timu zichukuliwe. Kwa hiyo ndani ya siku 7 akitoa maelezo na maelezo yakawaridhisha uongozi wa klabu ya Simba, atarejea kambini kuendelea kuitumikia klabu yake.
Katika para ya pili hapo umesema Morrison amekuwa na tabia ya kutoka kambini bila ruhusa, kinyume na utaratibu. Amekuwa na tabia, kwa hiyo ni kitu ambacho kinajirudia mara kwa mara. Kwa nini mmetoa taarifa kwa umma leo na hamkumwadhibu huko nyuma?
Na wala hata hatujamwadhibu, tuweka kumbukumbu sawasawa, Musa Kawamba,
Kumsimamisha ni kumwadhibu tayari.
tumemsimamisha atoe maelezo. Ni muhimu na yeye akatoa maelezo yake kwenye sheria inaitwa natural justice, na yeye azungumze kwa upande wake, alafu uongozi utapima. Amekuwa ndio akitoka kambini bila ruhusa, kwa hiyo inawezekana na sababu ya msingi. Kwa hiyo atatuambia sasa sababu yake za msingi, alafu uongozi utaamua nini cha kufanya. Akitoka anaonywa, akitoka anaonywa, ni vitu vya kawaida. Lazima umuonye mtu, umuonye, umkumbushe. Ukimwona haelekei ndo anachukua hatua zaidi. Ukimwona haelekei, mnaweza mkakaa mkamaliza kabla hata mjaanza kushtakiana.
Haya, nikushukuru sana Ahmed Ali, na tutaendelea kuifuatilia hii story kwa ukaribu mpaka tutakapoona hukumu yake.
Asante.
Asante sana Ahmed Ali huyo akizungumza nami hapa moja kwa moja kuhusiana na Bernard Morrison. Breaking news hiyo bana, sasa ipo kwenye mitandao yote ya kijamii. BM 33 Bernard Morrison amesimamishwa pale kwenye klabu ya Simba. Nguli.
Taarifa Taarifa si mimi kwangu sio ya kushtukiza sana kutokana na
Au ndio ulikuwa unatoka naye usiku? Labda ulikuwa unampitia ndio maana hujashtuka wewe.
bwana, usinichongee bwana ndugu.
Michael wewe.
Mshikaji wake kwani?
Michael Johnson huyu unaweza kama alikuwa anampitia Morrison.
Tuchomoke bwana, tuchomoke bwana.
Tuchomoke wala.
Unajua wanasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.
Ndio.
Inawezekana kuna mazingira ambayo alikuwa tayari ameanza kuyaishi ndani ya klabu ya Simba.
Ndio.
Kwa jinsi ambavyo alikuja pale, tunajua pia alikotoka, alitoka klabu ya Yanga. Kama timu imefikia hatua inakuja inamwambia mchezaji, inampa wanasema Ahmed Ally amekataa kwamba hawajampa adhabu, lakini kumsimamisha ni sehemu ya adhabu, kwa sababu hatoshiriki mazoezi, hatokuwa na wenzie kambini.
Uruhusiwi kabisa, uruhusiwi.
Kwa hiyo ni adhabu imeanzia hapo. Kinachoenda kufanyika ni kwamba kwenda kwenye kumpa haki yake ya kujieleza, kwamba ni kujieleza kwamba ilikuwaje mpaka ikawa hivi. Na inawezekana pia, na katika kama namnukuu vizuri Ahmed Ally anasema ni tabia ambazo zilikuwa zinajirudia rudia.
Jirudia rudia. Yeah.
Ina maana kama mpaka wamefikia hatua ya kumpa barua ya kumsimamisha na kumwambia ajieleze, maana yake kwamba hiyo tabia ilikuwa imezidi ama imekithiri.
Yeah.
Sasa
Naungana na wewe hapo hapo kwamba nguli mtu anapopewa onyo na anaambiwa asikanyage mazoezini, maana yake zile tabia asije akawaambukiza wengine mule ndani ya klabu. Mbona fulani anafanya na afanye lolote,
na unajua kuna ili ichukuliwe, kwa sababu ili ichukuliwe hatua, maana yake ni kwamba imefika wakati lazima pia uhakikishe kwamba hawa ambao wamebaki salama, hawa ambao hawafanyi hivyo vitendo, waone kabisa kwamba hata mimi nikifanya naweza nikaadhibiwa vile vile.
ataadhibiwa vile vile. Yeah.
Na moja kati ya
Kwa sababu unapomzungumza Benson, huyo mchezaji ni mkubwa kwenye klabu.
si hakuna mchezaji mkubwa zaidi ya klabu. Hakuna, yani unapozungumza
Mchezaji anapokuwa professional, maana yake anatakiwa afanye vitu vile vya kiprofessional, sio kama kutoka kambini.
sidhani kama
Sasa professional na kutoka kambini.
Jafari, sidhani kama kwenye klabu yoyote inaweza ikasema huyu ni kwa sababu mchezaji wa kimataifa, huyu kwa sababu ni mchezaji mzawa.
Taratibu ni zile zile tu.
Taratibu ni zile zile, adhabu ni zile zile, masharti ni yale yale na kila kitu ni kile kile. Isipokuwa mnaweza mkawa mnatofautiana tu kwa sababu wewe ambaye umetoka nje watu wameamini zaidi kwenye uwezo wako, pengine kuliko hawa wachezaji wa ndani. Kwa maana ya mpaka unaitwa ama unasajiliwa kutoka nje una kitu extra. Sasa kama una kitu extra unakuja kufanya vitu kama hivi, na ni moja kati ya vitu ambavyo kimsingi inawezekana vimelelewa na timu yenyewe, kwa sababu tunajua pia malezi ya wachezaji wa kigeni kwenye hizi timu. Sitaki kutaja timu hapa, lakini kuna baadhi ya timu, kuna timu moja hapa hapa mjini, kuna mchezaji alimpiga stafu mwingine. Mchezaji wa kigeni alimpiga stafu ugomvi kabisa, wakapigana pale, lakini mwisho wa siku ukweli ni kwamba yule mchezaji alikuwa na yeye ndo alikuwa na tatizo, lakini ukweli mwisho wa siku mchezaji mfanya yule stafu wa timu ndiye alionekana na tatizo na akaondolewa kwenye timu. Kwa hiyo unaona kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vinamwaminisha mchezaji kwamba mimi bila nyie bila mimi hamwezi kufikia kule malengo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kimsingi vinasikitisha kwenye timu, kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye mnamlipa pesa nyingi kwa sababu ya kazi ambayo anaifanya. Sasa yeye kwa nini ana misbehave? Kwa sababu ya yeye, kwa sababu ni mtu fulani. Kwa hiyo haiji tu hivi hivi. Hivi vitu huwa vinakuja kwa sababu ya mazingira ambayo anatengenezewa mchezaji. Amesimamishwa, tunaamini anaweza akachukua hatua nyingine ambayo itakuwa ni ya kinidhamu zaidi, lakini pia naamini kama mchezaji alipewa hilo onyo na bado akarudia kosa na bado akaambiwa afanye kitu fulani hakufanya, maana yake inawezekana kwenye timu ana backup, ana mtu ambaye yuko nyuma yake ambaye anaweza kumtetea akaendelea kuwa kwenye timu. Kwa hiyo nafikiri ni vitu ambavyo kimsingi timu zetu lazima pia zifikirie. Tumeona pia Musa utakuwa shahidi, umeona kilichotokea kwa Aubameyang. Yaani hakuna discussion, hakuna nini kwamba huyu tunamuondoa, tunamvua unahodha kuanzia sasa hivi, hatofanya hiki, hatofanya hiki, hatofanya hiki, moja kwa moja. Nini maana yake? Ni kwa sababu wakati mnaingia mkataba kuna taratibu za klabu ambazo mlikubaliana. Kama unavunja, maana yake automatically uko nje ya makubaliano na lazima adhabu pia ichukuliwe. Sasa unaona kabisa kwamba klabu imeenda kumuonya mara kadhaa Bernard Morrison.
Ndio.
Maana yake ni kwamba inawezekana kuna watu upande ulikuwa unataka uchukue hatua na kuna upande ambao ulikuwa unamtetea, na ndio maana amekuja amerudia makosa. Kwa hiyo kimsingi mimi naona kwa mchezaji ambaye anakuja kucheza football nje ya nchi, mbali na nchini kwao, anajua kabisa ndo kazi yake. Nafikiri kiukweli hii adhabu inatakiwa, na kimsingi
Au sometime wanalewa sifa.
na no, malezi ambayo wanalelewa kwenye timu. Unajua hakuna, ngoja nikwambie Jafari Maganga, hakuna tabia ambayo inazuka tu kutoka kusikojulikana. Mchezaji anakuja kwenye timu, Anaona ile treatment ambayo mnampa, anaona kwamba yeye pengine, unajua kwenye hizi timu pengine, unajua hizi timu wakati mwingine pia yani pengine watu hawapati nafasi ya kukaa na hawa wachezaji.
Mm.
Kuna wachezaji ambao kuna wachezaji wanapewa treatment ambazo hata wachezaji wenzao kwenye timu wanaona kabisa kwamba yani huyu anafanya kitu gani cha msingi zaidi yangu mimi, au kwa sababu mimi ni Mtanzania. Yani kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivi vitu si vizuri kuvizungumza, lakini wakati mwingine pia ndivyo ambavyo vinasababisha mchezaji anakuwa na kiburi, mchezaji anaona kwamba yeye ni muhimu sana kwenye timu, mchezaji anasahau kwamba nyewe mnamlipa mamilioni ya pesa kwa ajili ya kazi yake.
Ndio.
Kwa hiyo na ndio vitu ambavyo kimsingi huwa vinawaharibia sana wachezaji kutoka Afrika. Yaani wachezaji wa Kiafrika huwa changamoto kubwa sana ambao wanakutana nayo ni changamoto ya nidhamu. Na nini ambacho kinatokea ni kwa sababu huwa wanasahau majukumu yao namba moja na kwenda kwenye mambo mengine tofauti. Kwa Morrison mimi binafsi sishangai kutokana na tabia zake ambazo amekuwa nazo. Kimsingi ni mchezaji ambaye amekuwa ndivyo akuavyo.
Toto mleavyo umesema? Eh?
Ndivyo akuavyo.
Jafari, unadhani Morrison kalelewa vibaya?
Unajua sasa hapa kuna changamoto moja. Changamoto ni mbili. Alikuwa klabu moja akatoka na klabu nyingine. Sasa huwezi kujua kwamba huko alipotoka alitoka vipi na anapokuja kwako unampokea vipi. Kwa hiyo nadhani kuna habari hapo nyuma baada ya kuingia Simba wakasema kwamba wamemfunda, wamekaa naye chini wamemfunda baada ya Simba wao wenyewe kumchukua. Kwa hiyo sasa sijajua ile kumfunda kwamba ilileta mafanikio mazuri au haikuleta, lakini before hajakuja Tanzania kuna habari huko nyuma zilikuwa zinatoka, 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 kafanya hivi kule klabu fulani, alikuwa klabu fulani anafanya hivi.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo mchezaji huyu kabla ya kufika Tanzania vilikuwa vikizungumzwa akivifanya huko nyuma.
Naam. Sawa. Kwenye laini ninaye mwana saikolojia Geoffrey Mwamnyanyi, ambaye pia ni mwalimu wa, niseme ni kocha pia katika mpira wa miguu, mchambuzi wa masuala haya. Anatusikiliza hapa, akasema ana la kuchangia naye kuhusiana na ishu ya Bernard Morrison. Mwamnyanyi, umesikia kuhusiana na Mario Balotelli wa nchi ya Tanzania, eh? Bernard Morrison. Yeah,
Nimemsikia vizuri.
unadhani shida ni nini? Kwa sababu amekuwa ni mchezaji ambaye anaongelewa sana kwa mazuri na kwa mabaya, yani lakini off the pitch yamekuwa ni mengi kuliko on the pitch, yani ndani ya uwanja pamoja na uwezo wake, ukiangalia goals na assist ni chache, lakini matukio ya nje ya uwanja yamekuwa ni mengi zaidi.
Pengine kuna haya ni mambo mawili yanayotengana sana, lakini yanategemeana pia katika kufanya kazi kwa uweledi, kwa maana ya kwamba ili ufanye kazi vizuri kwenye pichi mtu anahitajika kuwa pia bora kwenye eneo la nidhamu.
Mm.
Lakini ukimtazama nafikiri Bernard ana kwa picha ya nje, kwa sababu hatufahamu vizuri malezi yake ya ndani, lakini ukifuatilia historia ya Bernard ni mtu ambaye pengine amekuwa na haya majanga kwa muda mrefu.
Mm.
Amekuwa South Africa pale akahusishwa na baadhi ya kesi ambazo hatuwezi kuzizungumza kwenye mfumo wa media kwa sababu ni masuala ya kisheria.
Ndio.
Lakini pia alipotoka akaenda Kongo akapitia pia changamoto hizo hizo za kupishana na klabu aliyokuwa anachezea.
Mm.
Baadaye akaja Yanga akapitia changamoto hizo ambazo sakata lake limeisha tu mwaka jana hapa kutoka kasi.
Mm.
Kwa hiyo ukifuata hiyo trend ya haya matukio unagundua kwamba pengine issue ya Bernard Morrison kwenye haya matukio haipo kwenye vile vilabu ambavyo amekuwa akichezea, ipo pengine kwenye sehemu ya ufahamu wake, kwa maana ile subconscious yake, kuna vitu ambavyo amekuwa amevijaza vimetengeneza hizo tabia. Na mimi binafsi nilikuwa najaribu kufuatilia vitu vingi sana vya Bernard kuanzia kwenye social networks, jinsi ambavyo anajipublicize, unagundua namna ambavyo anajipublicize halingani na kile ambacho anakionyesha uwanjani, kwa maana ile heshima, kusoma utamaduni imekuwa ni changamoto kubwa. Nili notice kitu fulani wakati wa Simba Day, kama unakumbuka Kawambwa, alipotambulishwa Bernard Morrison akapewa maiki na MC wa tukio lile, yeye akasema kwamba anataka kumtambulisha pia mtu rafiki yake, na nafikiri walikuwa wameweka utaratibu wa namna ya kutambulisha, lakini yeye akawa amegomea maiki akamtambulisha Jonas Gerard Mkude, na akisema kwamba yeye huyo ndiye mtu wa muhimu sana ndani ya klabu ya Simba na ni rafiki yake wa muda mrefu.
Mm. Ndio.
Na tumemnukuu mara kadhaa hata kwenye baadhi ya video clips ambazo akizungumza anasema kwamba Bernard Jonas Mkude amekuwa akimfundisha ABCD. Sasa ukiangalia watu hao wawili wamekuwa na trend hiyo, kwa maana Jonas kuna sehemu amekuwa akisimamishwa ingawa haikuwekwa wazi. Utakumbuka tulimsikiza Mheshimiwa Kova alipozungumza kwenye kamati ile ya nidhamu ya klabu ya soka ya Simba, mpaka wakiwa wanazungumza kwamba akapimwa akili na vitu vingine. Kwa hiyo matukio haya yameendelea, lakini kwa Bernard hiyo trend ya matukio imeanza mbali na imeonyesha hizo kesi amekuwa nazo mara nyingi. Psychologically bila shaka atakuwa na changamoto ambayo inamkabili, na mara nyingine tunaweza kusema ikiendelea hivi na kuwa chronic, basi anakuwa kama vile tuna kitu tunakiita mental disorder, yani anafikia tu anakuwa kama vile anakuwa mental retarded, yani ni yeye lakini sio yeye, kama vile utashi wake unamsumbua. Lakini kwenye eneo la uwanjani hupati shaka na uwezo wake, lakini kwenye eneo la kujimanage ile self identification, nafikiri Bernard Morrison amekuwa na changamoto kubwa sana Kawabu.
Naam, kuna kauli Michael amesema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Wakati Bernard Morrison anatambulishwa kwa mara ya kwanza Simba, alisema Simba is a university of Tanzanian football. Sasa atakuwa amegraduate tayari bila shaka.
Unajua hata wewe ukinunua gari mpya kuna namna unakuwa unaitekea ili isije ikaharibika haraka haraka.
Ni kweli nilikuwa naiosha kila siku.
Na mtu yeyote anapoingia kazini pia kuna mazingira anayatengeneza ili asiharibu kazi yake kwa haraka sana. Ukifuatilia trend ya matukio hayo yote kuanzia huko nyuma na maeneo mengine, wewe hata ukimfuatilia alipokuwa Bernard Orlando Pirates, vituko alivyokuwa anavifanya ndani ya club, utagundua ni mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo hiyo trend yake ya matukio inatuonyesha, tunapata sisi picture kwenye utu uzima wake, kwa maana alipokuwa tayari kwenye industry ya football. Lakini ukijaribu kutafuta source ya haya yote unaweza ukagundua kuwa ni sehemu ya malezi, kwa sababu Bernard hawezi kufanya hiki kitu katika utu uzima wake kama katika umri wa mwaka 0 mpaka miaka 14 kuna sehemu ya malezi aliipata ya self identification. Hii umri wa mwaka 0 mpaka miaka 14 ndio wakati ambao mwanadamu huwa anapokea vitu kwa hatua tunaita acquisition kwenye saikolojia. Kwa maana ya kwamba hana uhuru wa kuchagua kitu kuingia kwenye ufahamu wake au kukubali kuingia. Vinaingia kutokana na vile ambavyo anaviona, anavisikia, anavigusa, anavihisi, anavinusa, deliberately au nani deliberately, kwa maana ya makusudi au kwa bahati mbaya. Sasa inawezekana katika age hiyo ambapo ndo alikuwa anakuwa, inabidi tufahamu pia kwenye malezi amelelewa na nani. Maanake kama amelelewa kwenye mazingira ya kudekezwa sana na kuonekana yeye ni mtoto pekee, vitu kama hivi kwa watoto katika utu uzima huwa vinatokea. Kwa hiyo anataka ile special care na watu wote. Kwa hiyo kwenye club kama kuna watu wengine wamekuja mathalan na ni mazingira yoyote au kazini au ofisini, kama kuna mtu mwingine amekuja alafu anaonekana kuwa ni threat kwenye sehemu ya status yake, kuchukua umaarufu wake, kuchukua pengine ile sifa zake, automatically huyu mtu anaanza kubehave sasa kwenye ile subconscious ability yake ambayo imefichwa kwenye malezi ya utoto wake. Kwa hiyo inawezekana mazingira yakawa yanamtambulisha kama mtu wa maana kwa maana ya kwenye pichi, lakini malezi yake yanaibua tabia zake halisi Kawambwa.
Sawa. Wamemsimamisha. Unadhani kwa kipindi hiki kama mwanasaikolojia ni vitu gani ambavyo wanaweza kumsaidia licha ya kwamba wanasubiri maelezo, kama watashtuka kwa haraka kama alivyoshtuka Kova kwa Jonas Mkude, ni vitu gani ambavyo Simba wanaweza kufanya ili wamsaidie Bernard Morrison, sababu Ahmed Ally amekiri kwamba wanamhitaji sana kwenye kipindi hiki akiwa na zile quality zake ndani ya uwanja.
Sasa kumsaidia mtu wa namna hiyo, kwa mfano ukiangalia age ya Bernard Morrison na miaka 20 kwenda juu, kwa maana ya kwamba tayari ni mtu mzima. Moja kati ya kitu ambacho kinafanyika cha kwanza ni kumfanyia tunasema ni ile counseling. Lakini counseling ambayo anafanyiwa Bernard, anaweza kufanyiwa mtu kama wa tabia za Bernard Morrison, inataka ufahamu historia yake ili ujue tatizo. Kwa bahati mbaya sana nimekuwa nasema mara nyingi watu tumekuwa tunashughulikia matokeo ya matatizo, hatushughulikii tatizo. Kwa hiyo kufahamu historia ya Bernard Morrison itakuwa ni msingi wa kwanza kuweza kumsaidia, kwa sababu kinachoonekana ni kwamba tatizo haliko kwenye karia yake, tatizo liko kwenye malezi ambayo yanaathiri sasa karia yake. Kwa hiyo kama Simba wanataka kumpata Bernard Morrison yule, Lazima apate ile counseling, na counseling yenyewe kwa matukio ambayo yameshaonekana tangu tumeyapata kwa maana South Africa, Congo na hapa Tanzania yaliyotokea, sio counseling ya muda mfupi. Anahitaji angalau counseling ya muda mrefu, afanyiwe baadhi ya vitu ambavyo tunaviita harsh treatment, kwa maana ya kwamba arudi katika koo yake ajigundue, lakini kitu ambacho ni very gradual, kwa maana kwamba kinaenda hatua kwa hatua. Kumpata Bernard Morrison ambaye pengine watu wengi wanamtamani kwa haraka inaweza kuwa ni changamoto, ingawa uhitaji wa ubora wake unahitajika kwenye klabu, kwa sababu klabu pia ina majukumu mengi kwa maana ya mashindano, lakini pia hata ile quality ya Bernard Morrison kuipata kwenye soko kwa haraka inaweza kupa changamoto, hasa kipindi hiki ambacho dirisha limekushafungwa, lakini pia timu ipo kwenye mashindano mengi makubwa ambayo yanahitaji huduma ya Bernard Morrison au uwezo wa mtu kama Bernard Morrison. Kawambo,
Shukrani sana Geoffrey Mwamnyanyi, nikutakia jioni njema.
asante, niwatakie kila la heri hapo.
Asante sana. Haya, mwanasaikolojia huyo nimekuambia, mchambuzi Geoffrey Mwamnyanyi akieleza.